Uamuzi wa kuwalipa wauzaji vifaa vya kudhibiti COVID-19 mwaka jana ni mojawapo ya sababu kuu za uhaba wa dawa muhimu unaoshuhudiwa katika mamlaka ya Kemsa. Mamlaka hiyo ya kusambaza dawa nchini inashutumiwa kwa kuharakisha malipo ya shilingi milioni 900 kwa wafanyibiashara waliosambaza vifaa vya corona badala ya kununua dawa zinazohitajika humu nchini. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
For that question.
Kamati ya afya katika baraza la magavana ndiyo ilikuwa ya kwanza kupiga hamsha kuhusu uhaba wa madawa na vifaa muhimu vya matibabu katika hospitali za kaunti, jambo ambalo lililazimisha serikali za kaunti kutegemea wauzaji dawa wa kibinafsi na kulipa bei ya juu, licha ya kwamba shughuli ya kusambaza dawa ni jukumu la mamlaka ya Kemsa.
They refilled it for Kemsa. The turnaround time for even delivery are wanting.
Sasa imedhihirika kwamba kuna tatizo kubwa zaidi. Stakabadhi tulizonazo zinaonyesha kuwa stoo za Kemsa hazina dawa na vifaa vya matibabu 390 kati ya 462 zinazohitajika nchini, zikiwemo dawa za kupunguza uchungu, sindano, chanjo, pamba miongoni mwa vifaa vingine muhimu. Imedhihirika kuwa uhaba huo umesababishwa na deni la shilingi bilioni 4 ambalo Kemsa inadaiwa na wafanyabiashara tofauti. Kulingana na stakabadhi hizo, Kemsa ina deni la zaidi ya shilingi bilioni 3.4. Shilingi milioni 23.5 ni za shughuli za mamlaka hiyo, shilingi bilioni 3.4 ni za kununua vifaa vya matibabu, milioni 55.9 ni deni la wafanyabiashara waliosambaza bidhaa wakati wa janga la corona, milioni 107 ni fedha ambazo hazikulipwa wakati wa kupambana na janga hilo, huku milioni 24.5 ni za kusambaza vifaa vya Kemsa, huku milioni 150 zikiwa deni la kusambaza vifaa mwaka huu tu kati ya Januari na Machi. Ingawa asilimia kubwa ya deni hilo ni fedha za kununua madawa, tayari Kemsa imelipa zaidi ya shilingi milioni 900 kwa wasambazaji vifaa vya COVID-19 kuanzia Julai hadi Oktoba mwaka jana. Malipo hayo yalitolewa kwa mashirika kadhaa. Shirika la Kemri lilipokea milioni 7.6 kwa huduma za usafiri, kampuni ya Abyssinia ikipokea milioni 18 kwa usambuzi wa maski na vifaa vingine, la Miguela Holdings ikilipwa milioni 90 za vifaa vya kujikinga na maambukizi, huku Salgard Investments ikipewa milioni 12 kwa kusambaza dawa za kupunguza uchungu miongoni mwa mashirika mengine. Ikidhihirika kuwa Kemsa ilitumia asilimia kubwa ya fedha zake kwa malipo hayo kwa uuzaji wa vifaa vya kudhibiti COVID-19 badala ya kununua dawa muhimu.
When we talk to them, they tell us that there's a big gap in Kemsa. Big gap because during COVID, they bought commodities that today are still lying in their stores but cannot be sold.
Uhaba huo katika Kemsa ni sakata ya hivi punde zaidi kukumba mamlaka hiyo ambayo pia inakabiliwa na sakata nyingine ya zabuni ya kusambaza neti ya thamani ya shilingi bilioni 3.7. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.